Pungufu tunaongea.
Ama ulivikuuza shilingi ngapi?
Nauza nguo 100, 100, 100.
Mungu ni mtume. Yaani nguo zilivikuwa nzuri hizo, alikivaa Beyonce hizo, zilivika zinapendeza hivyo nuzimia. Kweli kwa wewe chizi katika watu walivika wajui biashara. Nguzi kuuza milioni. Hebu.
Wewe una hela bwana, wewe usinisumbue na kazi zangu za msingi za kufanya. Niambie kama wananunua, kama ununui jikati.
Somoe, pole sana kwa changamoto unazopitia. Najua unakosa amani na furaha kwa sababu ya matatizo ambayo yuko nayo ndugu yako Pili Maboga. Lakini sidhani kama ni sawa we kukaa unalia na kunung'unika kwenye nafsi yako. Hiyo ni sawasawa unafanya dhihaka mbele ya Mungu. Kwa sababu wanadamu katika dunia tumeletewa mitihani au kuumbiwa mitihani katika kupimwa zile imani zetu. Sasa unavyokaa na kulalama ama kulia kama hivyo, sidhani kama ni sawa. Mitihani hiyo ingeweza kukukuta wewe kama hivyo ilivyokukuta, ama mimi au mtu mwingine yoyote yule ambaye ni mwanadamu kama sisi. Pole sana Somoe.
Shemeji, yaani kuna muda najiona kama namkosa, naona kama nina mzigo mzito sana na sijui lini mimi nitautoa. Napata shida shemeji. Nimemtafuta dadangu mimi toka asubuhi simuoni. Nimezunguka mimi mtaa mzima lakini sijamuona. Na maskini sijui kama amekula, hata sijui yuko amefanyiwa vitu gani vibaya, sijui. Najiona kama nimekosa mimi shemeji. Na kinachoniumiza zaidi ni mke wako. Mke wako anasema zile nguo zisipopatikana au kikikuta wewe kibaya chochote, mimi ndo muhusika. Sasa hapo mimi nahusika vipi shemeji? Nachanganyikiwa mimi hata sielewi.
Somoe, ngoja nikwambie kitu kuhusiana na swala la mke wangu Maija, wala lisikuumize kichwa. Maija wakati mwingine anakuwa na miemko yake tu kutokana na ile tabia ambayo Pili Maboga alikuwa akirudia hapa mara kwa mara nyumbani. Wala hilo lisikupe hofu wala kukunyima amani, si kawaida yani. Hebu nitazame mimi mwenyewe Mtendela, mbona kwangu nachukulia hilo jambo la kawaida? Kwa sababu natambua matatizo aliyokuwa nayo Pili Maboga ni matatizo ya kiafya tu ambayo hata mimi angeweza kunikuta, hata yeye mke wangu Maija. Wala lisikutie hofu. Ila mimi ni kuahidi jambo, na kuahidi kwenda kumtafuta Pili mpaka nihakikishe nampata. Nitajitahidi mpaka jioni ya leo niwe nimempata popote pale.
Kweli nitashukuru, yaani nitakushukuru sana shemeji. Naomba unisaidie kwa hilo, maana sina amani kwenye moyo wangu, naomba unisaidie.
Sawa, haina shida. Ila nakuomba kwa wakati huu usilie tena.
Oh.
Nauza nguo za moto moto. Nilete nguo, nauza nguo za moto moto. Nauza nguo za moto moto. Nauza nguo za moto moto. Nauza nguo. Nauza nguo. Nauza mia mia za moto moto. Za baridi na barafu zake. Nauza nguo mia mia. Pungufu tunaongea.
Ama ulivikuuza shilingi ngapi?
Nauza nguo mia, mia, mia.
Mungu ni mtume. Yaani nguo zilivikuwa nzuri hizo, alikivaa Beyonce hizo, zilivika zinapendeza hivyo nuzimia. Kweli kwa chizi. Katika watu walivika wajui biashara. Nguzi kuuza milioni. Hebu
Wewe una hela bwana, wewe usinisumbue na kazi zangu za msingi za kufanya. Niambie kama wananunua kama ununui, jikati.
ngoja. Mimi nilikawa na hela. Mwanamume nzima nilivikawa nzuri vikipendeza kama Beyonce. Hamna.
Una hela wewe, wewe una hela wewe.
Zilivikiwepo humu chimalete ilivikiingia ndo kuondoka na hela zote. Niliweka milioni 100 humu kwenye pochi ilivikaa umeona?
Uongo, una hela wala nini? Kapuku, una lolote, mbaya kwanza. Sura lenyewe baya, wewe unajua kulinga
Mie alivyokanjua mtoto wa Dangote yule nini yule tifo Dangote nililinga kama tifo vile.
wewe. Linga nikuone.
Alafu huko nyuma nilikawa nichula, umeniona?
Nenda uko baya, miguu hiyo kama miti. Mimi mwanzo ndo najua kulinga. Haya, nalinga mimi.
Wewe.
Mtoto Jojo, rangi ya Jojo Jojo.
Ilikuwa Nsamboi.
We mie Samboi kwa taarifa yako.
Si ndio nikopesha? Mkopo ulikopesha bei gani?
Sasa sitakwambia shoga yangu.
Shoga.
Shosti bebe na kukopesha lakini unioe.
We. Nikoe unakuwa mume wangu.
Mimi hapa na kwa mumeo, we mke wangu.
Ilivyo kwa mke wangu. Alafu tunikula baba wote. Tunishiba. Nakoa vile.
Unanioa? Jamani, naolewa.
Nimeshapata mtoto.
Mwenzako hapa nina mjukuu.
Nipata mtoto dada.
Nenda nilipopata mtoto nenda leba nampata mtoto.
Na mimi nazaa masikioni kama ulikuwa ujui. Afu mwenzako mimi nimesoma sana pia. Nimesomea porini, nimesoma na majani na masimba na midudu kibao. Mimi na akili mwenzio.
Mume wangu unanifurahisha mume wangu.
Aya, sababu si umesema unanioa? Aya, nimekupa nguo, nimekuzawadia. Jicho ka boga.
Nitakuoa Mungu na mtume nitakuoa.
Asa wewe mbona unaondoka? Nipe nguo zangu.
Kwa nini usimeseme nikuoe? Umeona? Nyumba ya babangu hiyo.
Mbonge kamjumba kamdude kama mbingu. Halo.
Alafu mimi ndo nilivika wafundi, nimechukua matope ya mfinyanzi na vijiti vya chelewa nilivyokujenga gorofa.
Alafu maboksi tulikuwa tunafanywa bati eh? We unajua wewe la. Chukue kibosi. Shika hii. Shika.
Mimi bosi. Alafu ile ilipikipita juu ile inalia tu ndege ya babangu ile.
Ndio, inapita juu. Na mimi nasema ndeya baba hiyo. Yesa, yesa, yesa.
Yeah.
Yesa tena. Yesa, yesa, yesa.
Vitu vinunuga kweli yani.
Kamuijia cha Mungu. Inanoga sana.
Alafu nataka nikufanyie surprise.
Tafelize.
Pilika macho hivi. Hivi hivi. Pilika macho. Usifumbue. Sawa. Ah, fumbua. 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 Nipo wapi? Nipo secret. Nipo huku.
Upo kwenye pagalo.
Basi njoo. Ukuje, ukuje huku.
Nije katika mjumba ndani ya pagala. We muongo, najua hiyo. Najua hiyo, najua hiyo.
Njoo tutoke. Mdoli.
Wewe hujui kama yule ni mpungufu wa akili. Lazima ukae umwangalie.
Kwa hiyo mimi sina kazi ya kufanya, muda wote na kazi mwangalia Yotola tu.
Hebu twende huku. Una kazi za kufanya nini?
Machizo wengine wote wakiwa tuendelee tu, mimi sina muda huo.
Anti za saizi.
Salama, karibu.
Ah, samani. Hamna kijana wote aliyopita hapa yuko smart, ana mzula, ana headphone ila akili zake haziko vizuri.
Kijana.
Umesikia usinizoee, umesikia wewe? Nipe langu.
Umeona unichani ya polisi?
Nipe langu.
Sasa mimi nikwambie kitu, livi kawa njinga. Unijua likili mandizi likawa nani? Kwetu sisi ndo tuliki mandizi. Nilivyo kapata tabu kubeba maloba ya mbelea, mikili kimba ya ng'ombe kwenda kupandikiza shambani, kupata ndizi, ndo ndizi zilivyokiota. Wewe unikuja kupata kuweka mjini hapa afu mimi nitolee hela wakati mimi ndio nilizi kilima. Wewe vipi wewe?
Alipita muda si mrefu kaelekea huko.
Mida sio mirefu sana. Angalia nao unanitolea macho, twende huko.
Hatuna kazi za kufanya tena, muda wote kazi mwangalia Yotola tu.
Hebu tuondoke.
Namtaka dada yangu.
Lakini nataka njomba yangu.
Muongo, unataka dada yangu. Dada yangu unamtaka mimi.
Mimi nataka njomba yangu, nataka njomba.
Bali pelekea dada yangu mimi, dada yangu mimi jamani.
Mjomba!
Nataka dada yangu. Dada yangu ananipenda pia, amenipikia uji.
Gang, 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 gang. Gang, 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 gang. Mjomba!
Nataka dada yangu. Nataka dada yangu. Nataka dada yangu.
Basi vumilia sana kama kafa mtu.
Sasa nipeleke kwa dadangu mwenyewe, mimi ananitafuta, alafu mimi mwenyewe unavyoona nimeiba hapa, natafuta nipelekwe jela.
Basi sana nikupeleke kwa dada yako.
Dada.
Dada, mchumba wangu.
Usinguse mke wangu huyo. Wewe lipika wa mke wangu, usinguse.
Tumeoana, tunapendana, tunapotana.
Huyu ndio ulivyokuwa naambia anaitwa nani? Shabani.
Eti nani unaitwa nani vile? Dadangu kwanza mzuri, ana manundu. Ana manundu, ana manundu, digi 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 dada. Digi digi. We!
Huyu nilivyomwona Shabani.
Unambakishiaje dada yangu? Mimi dada yangu unambakishiaje?
Hapo akili hana huyu ndugu yako. Eti anaanza kumpenda mtu kama mimi nilivyokuwa na domo kubwa. Ni mjinga.
Domo langu mimi zuri ako baya.
Na kweli huyu domo hata mimi nilivikizaliwa nikimuuliza mama, nikamwambia mama, domo hili nilikawa nalo hivi hivi toka mtoto au kuna mtu nini singizia?
Ehe, na mimi nitamuuliza mama wangu kaburini, huu nini? Ah, nini? Oyo nini? Tukisha
Hapo akili hana wewe. Sijui alikumpendea nini. Mimi nimekwambia mimi nitanzalia watoto 10.